Na ndo uzi bora.
Uzi bora.
Uzi bora sana na nafikiri wanaoniangalia wanaweza kathibitisha maneno yangu kwamba huu ndo uzi bora ambao tumevaa mabingwa mara 31, so tuko vizuri kama unavyotuona baba. Yeah.
Basi wenzako jana walipiga uzi moja, yani niliona kila nguo akipiga anapendeza. Wewe uzi moja unachagua tu rangi moja, kulikoni?
Mimi nafikiri hii ndio jezi ambayo nimevutiwa nayo kwa sababu kuna wengine wamevutiwa na jezi nyeusi, kuna wengine wamevutiwa na jezi ya kijani, na mimi kama mwanachama nimevutiwa na jezi ya njano. Kwa hiyo mimi naamini huu ndo uzi bora kwangu mimi. Kwa wengine wana machaguo yao, lakini mimi naona huu ndo uzi bora kwa msimu huu na ndo uzi ambao wanayanga 99% wameuvaa huu uzi. Tafsiri yake ni kwamba huu uzi umekubalika na wanayanga wengi, wengine wa kijani, wengine mweusi, lakini sisi tumeamua kuvaa huu whatever itakavyokuwa. Tunaamini jambo la klabu na tumenunua kwa manufaa ya klabu. Kwa hiyo binafsi tunafurahishwa na vinavyoendelea kwenye klabu yetu ya.
Bwana, tuishie hapo hapo kwanza, turudi kwenye tamasha la watani kwanza. Sasa jana umeona pale kulikuwa na bonge la performance ya Mbosso. Tuanze kwa Mbosso kisha baadaye tuje kuangalia mechi yenyewe. Mbosso, ubunifu wake kwenye tamasha la mtani wako Simba Day umelionaje?
Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Of course, yani unajua mimi ni mzee wa fact. Sasa siwezi kujielekeza sana kwenye propaganda. Binafsi nipende kusema kwamba kwa performance ya wasanii, kwa sababu huwezi kumkataa Mbosso automatically, labda uwe ni mtu ambaye labda una matatizo yako binafsi, lakini mimi binafsi nipende kusema bwana Mbosso ametikisa, kwa sababu Mbosso alikuja kupiga kwenye performance yetu kwa nafikiri kwenye ubingwa, tulivyochukua ubingwa alikuja pale kuperform, aliperform vizuri sana. Na jana alipata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la kwenye sherehe ya klabu ya Simba, ameperform vizuri na wanasimba wamefurahi. Nafikiri kwenye hilo wao kama wao wamefikiri wamefurahia zaidi, lakini hata sisi ambao tulikuwa tunamtazama, kwa sababu tunasema show inavyokuwa inapigwa na msanii, hata kama ikiwa labda kwenye masuala ya upande wa labda wa siasa au kwenye nini, huwa tunafurahia. Kwa hiyo mimi kwa jana kwa Mbosso alinifurahisha, na mimi automatically ni shabiki wa Mbosso na imeniumiza sana, kwa sababu mimi nilikuwa nafikiri labda alipo perform kwenye mambo ya ubingwa, na nilifikiri labda hata kwenye siku ya mwananchi atakuwepo Mbosso, lakini ni kwa bahati mbaya nafikiri labda kuna vitu ambavyo vilikuwa wanavijua wao viongozi, ameenda upande wa pili ameperform kwenye performance. Hata mimi mwanachama wa klabu ya Yanga nimefurahia kwenye performance ya Mbosso, ameperform vizuri kuanzia nje, ubunifu wake. Alikuwa ametoka na magari ambayo ukiangalia automatically utafikiri yana muundo fulani kama wa kizamani. Kiukweli mimi niseme hivi bwana Mbosso, nakupa saluti bwana kwenye upande wa performance kwenye tamasha la jana. Mimi Mbosso nampa saluti, ameperform vizuri. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga, lakini kwenye performance Mbosso kwa kweli una dunia yako kwenye performance. Tulitegemea ungekuwa kwenye siku ya mwananchi, lakini kwa bahati mbaya umeenda kwa madunduka, umeperform vizuri. Sisi wanachama wa klabu ya Yanga baadhi yetu tumefurahia, maisha mengine yanaendelea.
Lakini yeye mwenyewe anasema yeye ni mnyama, yani anaweka wazi hata baada ya kuperform siku ile kwenye sherehe yenu alisema yeye ni mnyama, akaja kule kupiga kazi tu.
Hata mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila na anasema ni mnyama vile vile.
Yule anaweka wazi kwamba yule ni Yanga damu.
Nani Albert Chalamila?
Bila shaka.
Ndio maana nimekwambia jana tulivyokuwepo pale Benjamin Mkapa, nafikiri yeye amesema ni mnyama. Yeye Albert Chalamila amevaa kwa sababu tumemwona akiwa na bendera ya Simba na tamasha la Simba lililopita aliambia dunia na pia hata Tanzania kwa ujumla, alisema yeye mke wake ni Simba na yeye hawezi kukaa pembeni na yani fikra, yani anachokifanya mke wake, yani yeye hawezi kwenda nje ya Simba. Kwa hiyo automatically tunasema Albert Chalamila kwa sasa ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Simba, ndivyo ilivyo, si ndivyo? Na tumeona akiwa na bendera ya Simba na amejitanabaisha kwamba yeye ni Simba. Lakini huko nyuma amewahi kusikika akisema bwana yeye kiitikadi ni mwanachama wa chama fulani, na kwenye upande wa vilabu ni mwanachama wa klabu ya Yanga. Lakini kwa juzi amesema ni mwanachama wa klabu ya Simba. Hatuwezi kumkataa, na ndio maana tunasema hivi bwana, kwenye mambo ya riziki hatuwezi kukataa, kwa sababu sisi tunavyojua hata huko nyuma nimesikia za chini chini kwamba hata yule msemaji wa klabu ya Simba ni yupo upande.
Tuishie hapo hapo kwanza, tuishie hapo hapo kwanza. Bwana, kesho hiyo siku ya mwananchi, kwa mtoko uliotoka nao saizi na kesho itakuwa utishe hivyo hivyo, kwa sababu Moja ya rekodi kubwa ambayo wanasimba jana walifanya ni pamoja na kuwa na idadi kubwa zaidi ya 70% hadi 80 hivi walivaa jezi mpya.
Yeah. Ndio.
Na tamasha lao lilifana sana kutokana na hicho kitu. Je, tutegemee kwenu nyie wananchi kuwa na hivyo au mtazidi zaidi ya hapo?
Mimi nafikiri tamasha la Yanga litakuwa babu kubwa. Tamasha la Yanga linaenda kuvunja rekodi, japokuwa ndio tunakubaliana kwamba Simba labda wanavyosema wao kwamba ndio waanzilishi, yawezekana ikawa hivyo, lakini nitaka nikwambie kwamba tamasha la kesho litakuwa funga kazi. Kwa sababu kwa nini nazungumza hivyo? Kwa sababu wenzetu jana kuna baadhi ya clip ambazo tumeziona mtandaoni, naweza kusema ni baadhi ya mashabiki zao walivunja geti, sijui walifunguliwa, sina hakika, lakini nimeziona clip ambazo mashabiki wa klabu ya Simba wakiingia uwanjani bure, na ndio maana sisi tumechelewa kuandika sold out. Tunataka tujiridhishe 100% kwamba tunaenda kuingia mashabiki ambao tumelipia nini tiketi, kwa sababu kuna kulipia tiketi na kwenda kuvunja mageti. Sisi hatutaki kwenda kuvunja geti tuingie, tunataka tuingize wanachama na mashabiki 70,000 net, kwa sababu uwanja ni 60,000, lakini automatically kama unataka uwe full package inatakiwa watu wawe 70,000. Kwa hiyo tunasema sisi kwamba tunataka kesho tuingize wanachama ambao watakuwa wamelipia tiketi. Sisi jana kilichofanyika jana, kiukweli tuseme tu ukweli, kwenye kile ambacho wamejaza uwanja very good, lakini katika kujaza uwanja wamejaza uwanja kiujanja ujanja, kwa sababu kilichofanyika jana kila mtu ameona, wanachama wa klabu ya Simba wameona, mpaka viongozi wao wameona kwamba kuna baadhi ya mashabiki wao wameingia uwanjani bure. Na si ile unajua sold out ya Simba bwana yani itakuwa tofauti na sold out ya klabu ya Yanga. Sold out ya klabu ya Simba, kuna mechi kati ya Simba dhidi ya RS Berkane, na ile lazima tuliweke sawa. Kuna mechi kati ya Simba dhidi ya RS Berkane ambao ilitakiwa icheze Benjamin Mkapa, automatically ile mechi iliahirishwa. Msemaji wa klabu ya Simba alikuja kwenye vyombo vya habari alisema hiyo mechi au wote waliokata tiketi ambao wameshindwa kwenda Zanzibar, tunzeni kadi zenu kwenye mechi kati ya Simba, mechi ya Simba Day dhidi ya Gor Mahia, hao mashabiki ambao walikata tiketi dhidi ya RS Berkane basi automatically wanaenda kuingia bure. Na kuna tiketi, manake tiketi zilikuwa nafikiri zilikuwa 20,000, watu 12,000, 12,000 hizo ambazo tunasema zilikatwa zidi ya RS Berkane. Kuna zile janja janja ambao wamevunja mageti automatic tunasema ni kama watu 20,000. Kwa hiyo tuseme watu 20,000 wameingia automatically kwenye nini? Wamekata tiketi zile za msimu kwenye mechi kati ya RS Berkane. Kwa hiyo tuseme automatically kwamba kwenye mechi ya Simba au kwenye kuhusu kuingia mashabiki wa Simba kwenye mechi ya Simba Day kulikuwa na vitu ambavyo havikuwa sawa sawa. Mimi nataka nikwambie mechi ambayo tunaenda kuijaza, na mimi nakwambia TV3 na waomba pale muwepo nje ya geti, muwepo nje ya geti ili muone wanachama wanavyoingia kwa mtiririko ambao unapaswa wanachama kuingia getini. Hatutavunja geti, hatutaingia kwa tiketi sisi za mwaka jana, si kwenye mechi si ya Yanga dhidi ya nani iligairishwa, hatutafanya huo mchezo. Na ndio maana sisi tumesema bwana, wale wanachama ambao kwenye mechi ya Simba dhidi ya Yanga ambao ule mchezo ambao uligairishwa, hatukutaka kwamba waliokata zile tiketi tuje tulipei kwenye Yanga siku ya Mwananchi. Hapana, tumesema wale wote ambao wanataka kuja kwenye siku ya Mwananchi watakuja wanachama na mashabiki ambao wamekata nini? Wamekata tiketi. Hatutafanya jambo la ujanja ujanja. Na ndio maana tunataka tuwaambie, jana nimeona wale watu wafupi, nimeona si vinini, vitu vya ajabu ajabu nimeviona jana. Kwenye kujaza uwanja automatically tunawapongeza pamoja na ujanja ujanja wenu, lakini kwenye vitu ambavyo vimefanyika pale, kwenye vitu vingine nimemwona semaji wao mara akajivisha gwanda anasema yeye ni komando. Sasa wewe ni komando, anasema si komando semaji. Sasa wewe komando semaji, ndugu yangu, hatujawahi kukuona hata kwenye ugambo. Sidhani hata kama umewahi kuwa mgambo. Sasa komando semaji umesomea wapi komando? Kwa hiyo unavyosema ni komando semaji feki. Umeshanielewa? Kwa sababu unavyosema wewe ni komando, ni lazima tukuone kwanza ni komando, umesomea wapi komando? Umeshanielewa? Hujawahi kutukuona kwenye KC nini hizo mambo ya ulinzi shirikishi. Mimi naweza kusema labda ni ulinzi shirikishi, lakini kusema komando, komando gani? Kwa hiyo mimi binafsi niseme hivi, sisi komando ambaye tunaamini, komando msemaji ambaye tunamwamini ni Ali Shabani Kamwe. Yule kweli ni komando, kwa sababu hata kama hatukimwangalia jinsi alivyo operate mambo yake, Huko nyuma kuanzia kwenye kugarishwa zile mechi zake, ukiangalia matamshi yake jinsi alivyokuwa anatuaminisha, unaona kabisa yule ni kweli ni komando. Lakini msemaji wa klabu ya Simba sidhani kama anastahili kuwa komando. Ukomando nafikiri kama anataka kweli kusema ni komando, atuthibitishie. Na ukomando usiseme wewe ni komando, komando tu jina. Tunataka ukomando wa reality. Kwa hiyo mimi binafsi nataka nikwambie kwamba vile vyote ambavyo vimefanyika kwenye siku ya Simba Day tunaenda kuvivunjia rekodi kwenye siku ya Mwananchi. Na niko hapa TV3, nitarudi hapa kuwathibitishia haya maneno yangu kwamba semeni sasa. Na kilichofanyika jana kila mtu ameona. Kila mtu ameona, lakini nataka tuambie tutaenda kufunika, wanasema funika bovu. Tunaenda kuwaonyesha Watanzania na dunia nzima tamasha ni namna gani linatakiwa kufanyika. Na ndio maana wanasema wao wameanzisha, lakini sisi ndio tunaenda kufanyaje? Kufunika. Hata kwenye siku hata kwenye mambo ya kimataifa wao walianza kufanya vizuri, lakini sisi tumekuja kuwaonyesha kwamba kimataifa inatakiwa tufanyaje. Kwenye CAF Confederation sisi ndo tulianza, tumefika finali ya CAF Confederation, lakini wao wamekuja nyuma, wamefanyaje? Nao wamefika CAF Confederation. Na sisi tunasema wao wameanza kwenye siku ya matamasha ya Simba Day, lakini sisi tumekuja kufanya vizuri zaidi kwenye siku ya Mwananchi, na kwa kesho tunaenda kuvunja rekodi ya.